Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Wanadamu wote ulimwenguni, Wakristo wote, kila mcha Mungu anatakiwa kujua kichwa ni Kristo. Wanadamu wote wanatakiwa kujua kichwa cha wanadamu wote, cha Wakristo wote, cha wacha Mungu wote ni Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana wetu ndiye kichwa. Yeye ndiye kielelezo cha maisha yetu. Yeye ndiye kielelezo cha maisha yetu ya kila siku, maisha ya kiroho. Yeye ndiye mfano. Yeye ndiye mwalimu. Kwa hiyo kwa habari ya maisha ya kiroho tunatakiwa kuishi kujifunza kwa Yesu Kristo, sio kwa mtu mwingine. Tunatakiwa kujua Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani, kila kitu alichokuwa amekifanya ni kutuonyesha sisi namna gani ya kuishi mbele za Mungu, kumcha Mungu. Yeye ndiye kichwa na sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo hatuna neno letu, tuna neno la Kristo. Hatuna matendo, tuna matendo ya Yesu Kristo. Ni lazima tuishi kwa tabia ya Yesu Kristo. Ni lazima tumwabudu Mungu kwa tabia ya Yesu Kristo aliyotuonyesha kwamba hivi tunamwabudu Mungu. Wanadamu wote wanatakiwa kuelewa hivyo. Siku zote kwenye maisha ya kiroho, kwa kila Mkristo anatakiwa kujua neno moja tu muhimu zaidi, kwamba ukimya wa Mungu katika kusali na kuomba kwako, ukimya wa Mungu sio kwamba hakutazami, sio kwamba hakusikii, bali ukimya huo katika sala na kuomba kwako ni majibu ya kweli kwamba anakusikia na anakutazama siku zote, yuko karibu na wewe. Na majibu hayo ni majibu ya neema, kwa sababu tumepewa imani. Katika maandiko matakatifu neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Marko Mtakatifu. Ukisoma Marko Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 32 hadi wa 42. Siku moja Yesu Kristo aliwachukua wanafunzi wake akaenda mahali panapoitwa bustani ya Getsemani. Alienda mahali hapo penye bustani. Bustani hiyo inaitwa Getsemani. Akawaacha hapo, akawachukua Simon Petro na wana wa Zebedayo wawili, Yakobo na Yohana. Akajitenga nao, akafika mahali akawaacha, akawaambieni, kaeni hapa salini, na mimi naendelea mbele kidogo ili nikaombe kwa Mungu Baba yetu. Alipowaacha hapo, akaenda mbele kidogo, akaanguka kumsihi Baba, akaomba kwa Baba yake wa mbinguni, akasema, Bwana Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako wewe Baba yatimie. Mara ya kwanza anaenda na sali hivi, akarudi kuwaona wanafunzi wake kama wanadumu katika kusali na kuomba kama yeye mwenyewe. Akawakuta wanafunzi wamelala. Wanafunzi wamelala, wamekuwa wazito. Akawaamsha, akawaambia, Simon, hukuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja? Hamkuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja? Amkeni, kesheni mkisali na kuomba, ili msiingie majaribuni. Majaribu yametuzunguka, lakini njia ya kuyashinda majaribu ni kusali na kuomba. Kesheni. Usingizi ni mtego wa kuingia majaribuni. Akawaacha akaenda tena pale alipokuwepo, akaanguka magoti, akamwambia Mungu Baba yake, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Akaomba vile vile kama mwanzo alivyoomba. Biblia inasema akarudi tena kwa wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaamsha.
Akawaambia, kesheni mkisali na kuomba ili msiingie majaribuni. Akaenda tena mara ya tatu. Alipofika kule akasali akisema maneno yale yale kwa Baba yake wa mbinguni. Kisha akarudi akawaambia, haya, laleni sasa, kwa sababu wakati umekaribia. Angalia ndugu yangu, Yesu Kristo ndiye kichwa kama ninavyosema. Yesu Kristo ndiyo mfano wa kuigwa, ndiyo tabia ya Wakristo wanayotakiwa kuishi nayo katika kumcha Mungu. Lazima tumtafute, tumwangalie Yesu Kristo aliishi vipi, alifanya nini, na sisi tuishi vile vile kama alivyotufundisha na kama anavyotuamuru kila siku. Ndugu yangu, unatakiwa uelewe kitu kimoja. Maisha ya kumcha Mungu ni kama uko katika njia ya kupambana dhidi ya adui shetani ibilisi. Uko vitani. Kumcha Mungu ni sawa uko vitani, kwa sababu shetani ibilisi hataki kuona mtu amche Mungu aulisi uzima wa milele. Shetani anavuruga wacha Mungu, shetani anavuruga Wakristo ili wasiishi kwa tabia ya Mungu. Yeye ni mpinga Kristo. Kwa hiyo unatakiwa kujua kabisa kwamba wewe kama unampenda Yesu Kristo, unamwamini Yesu Kristo, uko vitani. Na silaha ni moja tumepewa. Yesu Kristo anasema tukeshe tukisali na kuomba ili tusiingie majaribuni. Kusali na kuomba ni silaha ya kumshinda adui shetani ibilisi. Kusali na kuomba kwa bidii wakati wote ni ngao ya kushinda mishale ya ibilisi. Kusali na kuomba ni ngome ya Mkristo, ya mcha Mungu. Kudumu katika kusali na kuomba. Yesu Kristo anasema ili msiingie majaribuni, lazima mdumu katika kusali na kuomba kama mimi ninavyofanya. Fanyeni hivi kama ninavyofanya mimi Yesu mwalimu wenu. Popote ulipo, unaweza kusahau kila kitu, lakini usisahau kusali na kuomba mbele za Mungu, kwa sababu kufanya hivi ni kuyashinda majaribu. Kufanya hivi ni kumshinda ibilisi. Kufanya hivi ni kuwa karibu na Mungu na Mungu kukutazama wewe usiku na mchana. Kufanya hivi ni kumshinda ibilisi. Shetani hachoki kuwafuata wacha Mungu. Shetani hachoki kuwafuata Wakristo. Shetani hachoki kuwafuata watu wanaotaka kumcha Mungu. Hachoki. Akishindwa leo anakuja kesho. Akishindwa kesho anakuja kesho kutwa. Hachoki. Wakati wote anajaribu namna ya kumshinda Mkristo au namna ya kumshinda mcha Mungu aweze kumwangusha. Hachoki. Kwa hiyo kama shetani hachoki, wewe unatakiwa usichoke zaidi. Lazima udumu katika kusali na kuomba kama Yesu Kristo Bwana wetu anavyotuamuru, anavyotufundisha. Tutashinda, utashinda. Angalia Biblia inavyosema. Yesu Kristo Bwana wetu akaenda mara ya kwanza, Biblia inasema akaenda mara ya kwanza, akaanguka magoti, akasali, akarudi, akakuta wanafunzi wamelala. Ikahesabika kuwa, ikajulikana kuwa ni mara ya kwanza. Akaenda tena akasali maneno yale yale. Aliporudi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, hujaweza kukesha na mimi hata kwa saa moja? Ikajulikana kuwa ni mara ya pili. Akaenda tena akaomba mbele za Mungu Baba yake maneno yale yale. Akarudi tena akawakuta wamelala, akamwambia sasa pumzikeni. Ikajulikana kuwa ni mara ya tatu. Lakini ukiniuliza kuwa ni kwa muda gani Yesu Kristo alidumu katika kusali na kuomba, mimi nakuambia sio mara tatu, bali ni zaidi ya mara tatu. Katika hii mara tatu.
Kwamba sio tu ni dakika chache kwenda kurudi au dakika moja, hapana. Angalia neno la Yesu Kristo analosema. Anamuuliza Simoni Petro mara ya kwanza, anaenda anarudi, anamwambia Petro, hamkuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja, hata kwa saa moja hamkuweza. Hii inamaanisha Yesu Kristo alikuwepo katika kusali na kuomba zaidi ya saa moja. Sasa anawauliza wanafunzi wake, hata kwa saa moja? Ina maana Yesu Kristo ni zaidi ya saa moja. Hii inamaanisha hivi, Yesu Kristo alidumu katika kusali na kuomba zaidi ya saa moja katika hiyo mara ya kwanza, mara ya pili pia zaidi ya saa moja katika hiyo mara ya pili, mara ya tatu ni zaidi ya saa moja. Ndiyo maana toka walipoenda jioni usiku huo mpaka alfajiri, akidumu anakesha kusali na kuomba asiingie majaribuni, aweze kumshinda Ibilisi. Neno la Mungu linasema hivi, tusome Marko 14 mstari wa 37, anasema hivi: akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simon, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Narudia, anasema hivi, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simon, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Anauliza, hukuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja? Hii inamaanisha Yesu Kristo alisali mbele za Mungu zaidi ya saa moja, akidumu katika kusali. Wewe unasalije? Haina maana unaposali na kuomba katika chumba chako basi lazima umalize saa moja. Hapana, anataka kutujulisha kuwa katika kusali na kuomba kusiwe na ukomo. Dumu katika kusali na kuomba, uwe na bidii katika kusali na kuomba. Anataka kutufundisha bidii ya kusali na kuomba. Sio sasa ndio wewe unasema basi lazima nimalize saa moja katika kusali. Haina maana hiyo. Anataka kutuambia mcha Mungu mwenye haki anatakiwa kuwa na bidii katika kusali na kuomba. Hana maana usiku silale. Hana maana sasa wewe mkesha usiku hakuna kulala, ni kukesha kusali na kuomba. Hana maana hiyo. Ana maana kwamba ni lazima udumu katika kusali na kuomba maisha yako. Lazima uelewe Yesu Kristo alidumu katika kusali na kuomba wakati wote, wakati amezungukwa na giza la ulimwengu huu, giza la mauti. Yeye anadumu kusali na kuomba ili kuyashinda majaribu, ili kumshinda Shetani Ibilisi. Alikuwa na bidii mbele za Mungu, kwa kuwa ni mwana wa Mungu, anadumu katika kusali na kuomba. Sisi tunatakiwa kuiga mfano huo, tunatakiwa kusali na kuomba usiku na mchana, tukidumu katika kusali na kuomba. Tunaumwa, tunavamiwa na magonjwa, njaa, matisho ya dunia. Watu wabaya wa dunia hii wanatisha, Ibilisi ana watumishi wake ulimwenguni wanatisha, lakini sisi silaha na ngao ya ushindi dhidi ya hawa wapinga Kristo ni kusali na kuomba mbele za Mungu. Hii ndiyo silaha ambayo Mungu anasema hii itatufanya tudumu mbele za Mungu. Hatuwezi kukengeuka tukidumu katika kusali na kuomba katika kweli, kama vile neno la Mungu linavyosema katika Injili ya Mtume Yakobo. Anasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Neno la Mungu linasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa, kunafaa sana akiomba kwa bidii. Yesu Kristo anadumu katika kusali na kuomba.
Yuko mbele za Mungu akisali na kuomba kwa bidii ili asiingie majaribuni. Hivi ndivyo inavyotutaka sisi tufanye. Hivi ndivyo inavyotakiwa sisi tudumu mbele za Mungu, kusali na kuomba kusikome. Tusome kitabu cha Yakobo mara moja zaidi. Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mstari wa 17 anasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kuomba kwa bidii. Elewa hili neno, kudumu katika kusali na kuomba, katika haja yako yoyote, katika dhiki yako yoyote, katika majaribu yoyote yaliyokuzunguka, katika giza lililokuzunguka, dumu katika kusali na kuomba kwa bidii mbele za Yesu Kristo, mbele za Mungu, na Mungu atanyosha mkono kutimiza neno lake. Eliya ni nabii, ni mwanadamu kama sisi. Huyu anaomba kwa bidii usiku na mchana, anadumu katika kusali na kuomba haja yake. Mvua haikunyesha miaka 3 miezi 6. Wakati wote huo anadumu katika kusali na kuomba ili watu wamrudie Mungu. Tuna dhiki nyingi ulimwenguni, tunawezaje kuzishinda? Kudumu katika kusali na kuomba. Magonjwa yametuzunguka, yametuvamia wakati mwingine, tunawezaje kuokolewa? Tudumu katika kusali na kuomba, na Mungu atatuponya kwa njia yake yeye mwenyewe na kwa wakati wake. Wengine ni wagumba, wengine bado hawajapata mtoto. Ni mitego ya shetani anazuia, anataka kukutoa katika njia ya kumcha Mungu, uanze kujichanganya katika njia ya giza, kwa sababu unahitaji mtoto kwa nguvu, unahitaji mtoto leo kesho, unatamani kama wenzako walivyokuwa na watoto. Lakini dumu katika kusali na kuomba. Hiyo ndiyo njia ya kumshinda Ibilisi, shetani na majaribu. Yesu Kristo mwenyewe anasema, kama kweli tunamwamini Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kila aliyempokea Yesu Kristo akaamini katika mwili na damu yake, huyo amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Huyo ndiyo mwenye haki aliyepokea msamaha wa dhambi wa milele kwa damu ya Yesu Kristo. Huyo anaitwa mwana wa Mungu. Huyo anaitwa Mkristo wa kweli. Huyo anaitwa taifa takatifu, watakatifu, Israeli wa roho. Huyu akidumu katika kusali na kuomba, hakika Mungu haachi kutimiza neno lake katika haja yake yoyote. Dumu katika kusali na kuomba na kuamini na kusubiri na kuvumilia, wakati utafika. Lakini Yesu Kristo alipokuwa akisali na kuomba hapo Getsemane, ameenda mara ya kwanza amesali na kuomba huko, akidumu katika kusali na kuomba kwa bidii. Mara ya kwanza, Biblia haisemi Yesu Kristo alijibiwa, Mungu akatuma sauti yake na kusema ndiyo mwanangu au la mwanangu. Biblia haisemi. Biblia imenyamaza, inasema alisali na kuomba, lakini haisemi kama alimjibu. Mara ya pili anaenda kusema tena hivyo hivyo, Mungu anaonekana amenyamaza kimya. Kila wakati Yesu alipoenda mara ya kwanza, Mungu amenyamaza kimya. Mara ya pili Mungu amenyamaza kimya. Mara ya tatu Mungu amenyamaza kimya. Haisikiki sauti kwamba Mungu sasa anamjibu hivi. Biblia imeandika Haisemi kwamba Mungu alimjibu. Biblia imenyamaza kwamba kila alipoenda kusali na kuomba, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mungu hajajibu. Mungu anaonekana kunyamaza kimya, kana kwamba hamsikii, kana kwamba hamtazami. Lakini je, huo ndio ukweli? Huo sio ukweli. Ndiyo, Mungu anaonekana kama amenyamaza. Yesu Kristo anamuomba Baba, lakini Baba anaonekana kama amenyamaza. Watu wanatakiwa kujua kwa nini maandiko yanaonyesha Mungu amenyamaza. Tunafundishwa sisi, hiyo siri tunafundishwa sisi kwamba vile ilivyokuwa kwa Yesu Kristo ndivyo ilivyo kwetu sisi, kwamba ukimya wa Mungu ulikuwa ndiyo majibu sahihi ya maombi ya Yesu Kristo mwana wake. Huo ukimya ulikuwa ndiyo jibu la kweli la Yesu Kristo kutoka kwa Baba, na Yesu Kristo alielewa Baba anamaanisha nini. Hilo ndio lilikuwa ni jibu. Hiyo ndiyo ni sauti kutoka kwa Mungu kwamba mwanangu, nimekusikia. Kuna wakati Yesu alipokuwa akiomba hakujibiwa moja kwa moja kusikika sauti, lakini kuna wakati aliomba ilisikika sauti. Sasa haina maana wakati anapoomba na sauti haipo kwamba Mungu hamsikii au Baba hamtazami. Haina maana hiyo. Anamtazama na anamsikia. Na hapo huo ukimya ndiyo jibu sahihi kusema ndiyo mwanangu, nimekusikia. Ndiyo maana baada ya mara ya tatu Yesu anawaambia wakati umekaribia sasa, mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Hilo ndiyo jibu. Jibu gani hilo? Jibu ni hili: ukimya wa Mungu kwa Yesu Kristo ulikuwa ni jibu kusema, mwanangu, hakuna njia nyingine yoyote niliyoiweka au tuliyoiweka wewe na mimi ya kuwakomboa hawa ndugu zako, isipokuwa wewe kuutoa uhai wako kwa ajili yao, kufa kwa ajili ya dhambi zao na kufufuka ili wao wahesabiwe haki, wawe wana wetu, wafanane na sisi, watoke katika hiyo sura ya dhambi, laana na mauti ya Ibilisi Shetani. Sasa wafanane na sisi, lakini ni damu yako pekee ndiyo inayoweza kuwafanya hawa warudi kwetu. Ni wewe kufa na kufufuka. Hilo ndilo jibu katika huo ukimya wa Mungu kumjibu Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine, kwa sababu Yesu anajua amekuja kufanya kazi ya ukombozi. Huo ukimya ndiyo jibu kwamba ni wewe kufa, ni wewe kufa na kufufuka, hawa watakuwa hai. Pasipo wewe hawa hawapo hai, watateketea kuzimu. Nitawachoma moto wote, isipokuwa damu yako pekee ndiyo itakayowaokoa hawa. Hilo ndiyo jibu. Wakati fulani unaweza ukajikuta uko kwenye matatizo makubwa sana, hata huoni njia. Unapoenda mbele za Mungu kusali na kuomba, unajikuta Mungu amenyamaza kimya. Unaona kabisa unaomba kana kwamba unaongea peke yako, labda Mungu hakusikii, labda Mungu hakutazami, labda Mungu hakupendi. Si kweli. Ukimya huo unaouona katika kusali na kuomba kwako ndiyo jibu la Mungu kwako. Isikie hiyo sauti kwamba ndiyo mwanangu, nimekusikia, endelea kuniamini, nitakuokoa. Watu wengi wanapoingia katika hali ngumu, katika hali ngumu ya magonjwa, katika hali ngumu ya maisha, katika mateso na majaribu ya mbalimbali mtu yanayompata, wanaposali na kuomba wanaona ukimya wa Mungu, wanautafsiri huo ukimya wa Mungu tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu. Wanasema Mungu hanitazami mimi, tazama ninaangamia, angalia mwanangu anaumwa, ninaomba Mungu lakini Mungu hanisikii. Wanakimbilia kusema hiyo hali, wanakimbilia kusema haya maneno, ninaomba Mungu amponye mwanangu lakini Mungu hanisikii, Mungu hanitazami mimi. Kwa nini? Kwa sababu anaomba kwa huruka, anatamani mtoto wake apone, lakini apone kwa wakati anaotaka yeye, sio Mungu anavyotaka ni lini mtoto apone. Hataki hivyo, anataka yeye ndiyo aseme mtoto apone lini.
kwamba saa hivi ninavyoomba ninataka mtoto huyu apone. Mungu anasema nimekusikia mwanangu na nimemkwisha kumponya, lakini kesho kutwa, lakini mwakani, lakini miaka 2 ijayo. Hivi mwanadamu hataki, anataka kuomba na kuamuru wakati wa kuponywa. Ndugu yangu, kupona, kuomba, kusali na kuomba ni wakati wako, lakini kujibiwa na kupewa haja yako ni wakati wa Mungu. Lazima ujue kwa mcha Mungu. Mcha Mungu lazima atambue hiyo. Wakati wa kupokea haja yako ni wa Mungu. Yeye ndiye anayeamua ni wakati gani uwe hai uponywe, ni wakati gani wewe uendelee, ni wakati gani wewe ubarikiwe. Hiyo iko chini ya mikono ya Mungu, ni amri ya Mungu hiyo. Wewe kazi yako ni kuomba tu. Sasa watu kwa sababu wanahuruka, labda kwa sababu ya maumivu, labda kwa sababu ya aibu, wanaona aibu katika jamii, maisha magumu, labda umaskini, labda hana mtoto, labda haolewi, labda anaona kwamba haolewi kabisa, hana mume anayemuoa, anaona aibu. Sasa anaomba maombi ya huruka, na mwisho wa siku anasema Bwana hanisikii mimi, Bwana amenyamaza kimya, hanisikii mimi wala hanitazami mimi. Kama angekuwa ananisikia angenijibu leo, kama angekuwa ananitazama leo angenijibu, na mimi ningepata mtoto, na mimi ningepata mume, na mimi ningepona kama wengine. Hapo ndipo unapokosea. Yesu Kristo alipokuwa akiomba, Mungu Baba yake alionekana kunyamaza kimya, lakini kunyamaza kimya huko, ukimya huo, Yesu alikwisha kujua kuwa hilo ndilo jibu la Mungu Baba yangu, kwamba mimi imenipasa kufa kwa ajili ya ulimwengu. Haina maana kwamba alikuwa hamsikii, haina maana kwamba alikuwa hamtazami, wakati wote alikuwa naye. Ndivyo ilivyo kwetu na ndivyo inatakiwa tujue. Tunapoingia katika kusali na kuomba, inaonekana kama Mungu amenyamaza, inaonekana kama Mungu hatusikii, inaonekana kama Mungu hayupo mbele yako, lakini Mungu yuko karibu hapo hapo, anakusikia na anakujibu katika huo ukimya. Itambue sauti ya Mungu katika huo ukimya, anakujibu, na wewe unatakiwa udumu katika kuamini, katika imani kwamba nimeomba na yeye amesikia. Omba kwa bidii, kwa kuamini, kwa kutumaini, kwa kusubiri na kwa kuvumilia. Uwe hivyo, ishi maisha ya imani, mche Mungu. Usimche Mungu kwa kumlazimisha kwamba afanye kitu unavyotaka wewe. Wewe omba haja yako na yeye atakupa anavyotaka yeye kwa wakati wake. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Yesu Kristo anatufundisha sisi kuwa hivyo, ndugu zangu. Yohana Mtakatifu katika waraka wake wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 ameandika, amesema hivi: kama tukifanya kila kitu sawasawa na mapenzi yake, kama tukifanya yote, tukiishi sawasawa na mapenzi yake, tukiomba lolote, Bwana anatusikia. Na kwa kuwa tunajua anatusikia, tunajua tutapokea hiyo haja. Tusome mara moja zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Mungu anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Huu ndio ujasiri tulionao na hii ndiyo imani tulionayo, Kwamba tukiomba jambo lolote mbele za Mungu sawa sawa na mapenzi yake, yaani kwa jina la Yesu Kristo, sisi tulio watoto, sisi tulio wenye haki, sisi tulio wacha Mungu, tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake kwa jina la Yesu Kristo, Bwana mwenyewe atatupa. Bwana anatusikia na kututazama, na kwa kuwa tunajua kwa njia ya imani kwamba anatusikia na anatutazama, zile haja tutakuwa nazo. Neno hili anamaanisha haina haja ya kujibiwa kwa uso kwa uso, kwa mdomo. Unapoomba usikie, haya mwanangu, nimekusikia, nitakupa kesho. Mungu hayupo hivyo, huyo ni mwanadamu. Mungu ametupa utaratibu wa wacha Mungu. Ukiniuliza kwa nini sasa tukiomba Mungu hasikiki sauti kusema sawa nimekusikia, sawa nitakupa kesho, kwa nini Mungu hajibu hivi? Nitakwambia kwa sababu ametupa neno la imani. Hiyo ndiyo sababu Mungu unaposali na kuomba unasikia amenyamaza kimya, kwa sababu ya hilo neno la imani, injili ya imani tuliyopewa. Kwa sababu imani, unaposali na kuomba unatakiwa kuwa na subira, kuamini Mungu amenisikia, Mungu amenikubali na Mungu atanipa kwa wakati wake. Hiyo ndiyo imani. Tumepewa amri ya imani. Ufalme wa Mungu Baba yetu ni ufalme wa imani. Ufalme wa Mungu Baba yetu, ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa imani. Katika imani kuna kusubiri, kuna kuvumilia, kuna kuvumilia na kuna kutumaini na kumngoja Mungu. Sasa tunapoomba hahitaji kila maombi ajibu sawa mwanangu, sawa mwanangu, sawa mwanangu. Yeye ni Mungu, sio wa kujibujibu ovyo kama mwanadamu kwa sauti tu za ajabu ajabu za kibinadamu. Yeye ni Mungu, anahitaji imani kutoka kwetu. Tukiomba tuamini Bwana ametusikia, na kwa kuwa tunajua Bwana ametusikia, tuamini kwamba zile haja tutazipata na Mungu atatimiza. Ndivyo anavyotaka. Ukimya wa Mungu haina maana Mungu hatusikii au Mungu hatuhurumii, haina maana Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, tena yuko karibu na sisi. Jifunze kwa mfano huu ambao tunaufanya sisi wenyewe tukiwa kama wazazi, tunafanya sisi. Mtoto mchanga, mtoto mdogo anapolia, labda umemweka mahali unafanya shughuli fulani, anapolia anakulilia wewe mzazi. Wakati ule humjibu lolote, unaendelea na shughuli zako, humjibu lolote, lakini mtoto anaendelea kulia kwa sababu anahitaji wewe umtimizie haja yake. Mtoto analia. Wakati ule unakuta mama anaendelea na shughuli zake, lakini mtoto haachi kulia. Kwa nini? Anajua mzazi wangu yuko karibu hapa, ananiona, ananisikia. Kwa hiyo haachi kulia, anaendelea kulia mpaka utakapompa haja yake. Lakini wewe hujibu chochote, umenyamaza kimya na unaendelea na shughuli zako. Haina maana humsikii, haina maana humtazami, hauna maana kwamba humjibu. Ndani ya moyo wako unamjibu, unamwambia nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nimalize shughuli hii, nitakuchukua. Yeye anaendelea kulia, anakulilia mzazi, lakini wewe unaendelea na shughuli zako. Ndani ya moyo wako unamjibu huyo mtoto, subiri kidogo, nimalize, nitakuchukua mwanangu. Haina maana huo ukimya uliounyamaza kwamba humsikii au humpendi mtoto wako au humtazami mtoto wako au huijui haja ya mtoto wako. Unaijua, swala ni wakati wako uliouiweka. Ngoja nimalize hapa shughuli hii kidogo, ndipo nitakapokuchukua mwanangu, niko hapa karibu na kusikia. Na mwisho ukishamaliza, huyo mama au huyo baba anaondoka, anamnyanyua mtoto wake, anamweka kifuani, anaanza kumpa maziwa, ananyonya mtoto, amenyamaza. Huu ndio wakati wake wa kupewa haja yake, na sasa amenyamaza. Hatufanyi hivyo sisi. Kwa Mungu ni watoto wadogo, ni watoto wachanga. Mungu ana